Kwa Jux, tuseme kwamba muziki wake kuna namna umepenetrate Nigeria bila nguvu yoyote. Yaani ni mapenzi tu yamemsaidia, ameingia Nigeria na sasa hivi anafanya vizuri Nigeria kupitia ngoma yake ambayo nafikiri Jux alitaka iwe hivi. Aliitoa karibia na ndoa yake ya kitamaduni kule Nigeria, akatoa ngoma ambayo amemshirikisha msanii wa Nigeria Phyno. Na kiukweli big shout to DJs, big shout to photographers, yani watu wote ambao waliitumia hii ngoma kwa sababu imesaidia sana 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 kukaa kwenye trend huko Nigeria. Sasa hivi as we talking, Jux ngoma yake inashika namba 1 kwenye iTunes top songs kwa Nigeria. Sasa hii ni matunda mazuri na makubwa ya harusi ambayo ilifanyika kule, ilihudhuriwa na watu tofauti tofauti kwenye industry ya music kwa pale Nigeria. So as we talking right now, Jux anafanya vizuri Nigeria. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Sarafina Jerry Bintu Jerry niko hapa, lakini pia niko na Silent Ocean of course. Wewe ni mfanyabiashara, unataka kusafirisha mizigo yako kutoka Dubai, kutoka China, kutoka Uturuki, Marekani au India, basi chaguo lako ni moja tu ulilonalo, ni Silent Ocean, kwa sababu hawa ni simba wa bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. So fanya sasa hivi kuagiza mzigo na wao, kwa sababu ni sehemu salama, wanakufikishia mzigo wako kwa uaminifu mkubwa sana. Do it and do it now. Sasa nilikuwa nazungumza kuhusiana na Jux. Actually, Juma Mkambala, Juma Mkambala au Jux, yeye ni moja kati ya watu ambao target zao pengine mara ya kwanza hazikueleweka, lakini okay, we don't have to call it target, lakini mara ya kwanza watu kama hawakuwa wameelewa namna ambavyo ata penetrate Jux kupitia penzi lake hili. Unajua Jux aliwahi kuwa na mpenzi ambaye kiukweli watu wengi tuliona ina make sense kutokana na nafasi ambayo walikuwa nayo kwenye muziki, namna ambavyo walikuwa wanasapotiana, wanaenda kwenye shows, wana perform pamoja. Namzungumzia Vanessa Mdee. Actually si vizuri kumzungumzia sana, lakini ni part of Jux's story, so you can't deny it anyway. So Vanessa na Jux walikuwa wanaonekana kwa ukaribu mkubwa sana. Location, nakumbuka kuna interview moja niliona Jux anasema sometimes naenda location, labda yule video vixen anakuwa anaogopa kunishika kwa sababu Vanessa yuko location. Vanessa anamfuata anamwambia no, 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 mshike, mshike kimaba, yani mtu akiona anaona kabisa haya ni maba. So the spirit was giving, unajua kwamba hawa watu wanatamani wafanikiwe pamoja, lakini kisicho riziki hakiliki. So Vanessa sha move on na maisha yake na Jux sha move on na maisha yake, na sasa hivi ana mke wake. Anytime soon tunaweza tukasikia na mtoto na yeye. It's all good, sawa. Sasa huyu anaitwa nani huyu? Priscilla ni mtoto wa Iyabo Ojo. Iyabo huyu ni Queen Mother. Queen Mother kwa pale Nigeria. Ni mwigizaji mkubwa sana actually. Anataka nikuelekeze namna ambavyo Jux anaweza kupenetrate kuliko tunavyofikiria. Iyabo Ojo ni mwigizaji wa Nigeria mkubwa sana ambaye kiukweli alionyesha jitihada za kumsupport baba mkwe wake, eti baba mkwe wake, mkwe wake, baada ya kutoa Ololufemi, uliona baadhi ya waigizaji wenzake amewafanyisha challenge and all that. And then nataka nikuelekeze huyu Iyabo Ojo ni mke wa Paulo. Huyu anaitwa Paulo nani huyu mzee? Ngoja niangalie hapa. Anaitwa Paulo, let me see, let me see, let me see. Let me see here. Anaitwa Paulo Okoye. Yes, anaitwa Paulo Okoye. Huyu Paulo Okoye yeye ni hawa mapromota wa muziki wakubwa sana kwa Nigeria. Yani shows kubwa za kina Burna Boy, Davido. Huyu Paulo Okoye huwa anahusika pia. Yani ni sijui nikwambiaje, yani yale mashow ya O2 sijui nini. Yani ni promoter mkubwa kwa Nigeria. Sitaki kukwambia vile ambavyo unataka kuvisikia, lakini nataka nikwambie Jux yuko kwenye mikono salama. Yani yuko kwenye mikono salama kabisa 100%. Yani labda azingue yeye, lakini Kwenye muziki wake yuko kwenye mikono salama. Nikwambie tu huyu Jux kutoka nafasi ya 9 akaja nafasi ya pili kupitia iTunes pale Nigeria kwenye top songs za iTunes Nigeria. Na sasa hivi yuko namba 1. Anatikisa tu hizi chart na ngoma yake ya God Design ambayo amemshirikisha Phyno, msanii wa Nigeria pia. Hii ni mara ya pili kwa wasanii wa Tanzania kushika namba 1 iTunes Nigeria. Hii ni mara baada ya My Baby ya Diamond Platnumz akiwa na Chike kushika namba 1, lakini sasa hivi Jux pia historia yake imeandikwa kwa mara nyingine tena kwa upande wa muziki wake. Sasa wimbo wa God Design umefanya vizuri na wa Nigeria wenyewe wanasema they can't deny, yani God Design inapita kwenye vichwa vyao sana, kwa sababu mpaka sasa hivi nashindwa kusema ndoa ya Davido na ndoa ya Jux ipi imefunika, kwa sababu Jux ametuheshimisha bana we. Na nikwambie tu ngoma yake ya God Design imemfanya washushe mastaa kama Davido. Davido ana album mpya inaitwa 5, na wimbo wake wa Be There Still wenyewe ndio unashika namba 2, so definitely ulikuwa namba 1. Drake wimbo wake wa Nokia ulikuwa namba 1, lakini baadaye umeshushwa. Sorry, sio wa Davido, wa Drake ndio ulikuwa namba 1. Lakini pia Rema, Burna Boy, Miley Cyrus, Rihanna, wale Coldplay wote wamebaki nyuma ya mkono wa ndugu yetu Juma Jux. Sasa Fox Merit ndo producer wa hii ngoma. Fox Merit najitahidi kwa udi na uvumba nimpate tupige naye story, lakini tutajua vingi and niseme tu God Design imetuheshimisha. Jux bana ametutoa kimasomaso, lakini pia nimekupa hiyo chain ya namna ambavyo Jux anaweza kunufaika na hii ndoa yake. Na nilishaona kama Jux ni kipenzi cha mama mkwe wake Iyabo Ojo, kwa sababu unamwona Iyabo namna anavyofurahi kuparticipate kwenye kazi za mkwe wake. Na niseme tu Jux yuko mikono salama. Leo kesho tunaweza tukasikia collab na Burna Boy, sijui Davido, kwa sababu yuko kwenye mikono hiyo. Paulo Okoye ambaye ni baba wa kufikia wa Prissy, ambaye ni mume wa Mama Prissy. Actually Baba Prissy na Mama Prissy waliachana, so Mama Prissy ambaye ni mwigizaji Iyabo Ojo sasa hivi yuko na promoter wa muziki mkubwa sana Nigeria, Paulo Okoye, ambaye kimsingi amekuwa akiparticipate kwenye shows kubwa kubwa za wasanii wa Nigeria. Sasa unafikiri Jux yuko sehemu gani? Mimi sitaki kusema mengi, but we proud of you our brother Juma Jux. Keep shining our brother, keep shining. Tunajua ukishine wewe kuna wengi nyuma sana wanakuja kushine kama ambavyo umeshine na wakina Fox Made It, kama ambavyo unazidi kushine na watu wengine. So God bless you and keep doing that. Una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now.